Kwa hili eneo wanalima kila mmoja jinsi anavyoweza, lakini kwa kule juu wanakodisha, na haya ni ya watu binafsi. Kwa tulikuwa tunadhani kwamba mtu akipatikana anahitaji heka 300, 100 ngapi, 100, ili eneo linaweza likatumika vizuri. Sasa hii ni segment ya huku juu upande wetu wa kulia. Ukishuka chini segment ya kushoto, bonde hili lina extend tena kwa umbali mkubwa zaidi, linashuka mpaka chini kabisa kwenda kukutana na eneo wanaita Mpanda Mlowoka, mbali. Ni kubwa sana. Na watu wanavyolima kama mnavyoona ni peasant tu wanalima kwa ng'ombe kama hivyo, wengine kwa mikono, wanachukua kidogo kama hapa. Kule juu tungefika kule ndo mngeona, kule ndo kuna farming kubwa. Mtu anachukua eka 10, eka 20, kwa hata matuta yamepangwa makubwa makubwa kidogo. Kwa sisi ile eneo tunaliona kwamba sasa wakipatikana wawekezaji wakafika kwetu hapa watalipata na tutaweza kuwa facilitate, kwa sababu kinachohitajika tu ni taratibu. Ukiacha hili bonde, ng'ambo yake sasa ile eneo lote linalokwenda lile, watu wanalima mahindi, wanalima mihogo, wanalima vitu vingine vyote mpaka kwenye ule mlima. Sehemu ya huo mlima ni ya jumuiya ya wazazi wa Chama cha Mapinduzi, ambao sasa linarudi nyuma sehemu kubwa. Kuna wananchi walikuwa wamevamia kule, wameshawatoa wote, liko wazi lile eneo. Hilo eneo na lenyewe lipo, wanasema wanalikodisha kwa anybody, kwa yeyote anayehitaji. Ni heka nyingi, kwa mtu anaweza akaamua pia kuwekeza kwenye eneo hilo. Sasa hili ni eneo letu moja lenye bonde ambalo tumeona liko karibu, tuwaonyeshe. Ukitoka hapa ukaenda upande wa Mpanda, kuna eneo tunaita Mpanda Mlowoka, ni kata hii hii ya Igwisi. Kuna mabonde makubwa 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 zaidi ya hili. Ukitoka pale ukienda tunakutana na hifadhi ya Kigosi Muyowosi ambayo ni ardhi oevu. Kwa yale maeneo ambayo wananchi na yenyewe ni ya nature ile ile, ni yana rutuba kubwa kubwa sana, nzuri sana. Kwa watu wanalima kule. Ukienda kule sasa utakuta kuna trekta, kuna vitu vingine, lakini wanalima na wenyewe katika utaratibu ule ule. Kwa hiyo bado tuna maeneo kama haya ambayo watu wanaweza wakalima. Ukitoka hapa tuna kata inaitwa kata ya Igwisi, no kata ya Ukumbisiganga. Ukumbisiganga unaelekea Mpanda, lakini ni kata ambayo iko kwenye karibu na hifadhi ya Mpanda Line, kule ambako tunasema kuna wanyama, nako kuna mbuga kubwa kubwa nyingi, maeneo ambayo ni halali kabisa. Ukitoka kata ya Ukumbisiganga kuna kata inaitwa kata ya Usinge. Tuna mabonde makubwa zaidi ya haya, makubwa sana. Na kule tumefanya mpango wa matumizi bora ya ardhi kupitia programu ya Miombo. Tuna maeneo kabisa kwamba ya wakulima yapo. Kwa hiyo watu wakipatikana tunawapeleka kule. Na kule ndo kuna maeneo pia ya huyu mheshimiwa hapa ya ufugaji.